Huyo nchi huyo, au basi ngoja nikatishe kwema.
Kwema ndugu yangu.
Turudi katika mchezo wa jana, mara tatu mfululizo na chapwa. Imekuwaje jana?
Ndio hivyo, mara tatu mfululizo kuchapwa ni matokeo ya mpira. Ni matokeo ya mpira, na mpira wanavyosema ni dakika 90. Kama dakika 90 ndio unavyosema ni mara tatu kufungwa. Nimefungwa na Tabora, nimefungwa na Azam, hapa klabu bingwa nimefungwa na hawa jamaa. Basi ni matokeo ya mpira. Ni matokeo ya mpira, ila tu tunakwenda kujipanga, tuangalie inatokana na nini, tumepoteza wapi na tuna mapungufu gani. Naona tutalifanyia kazi, hamna shida.
Sasa mimi naendelea kuuliza shida ni nini? Maana kocha ni mpya, afu wachezaji wote mastaa wapo vizuri, shida ni nini tena?
Ndiyo makocha, kocha ni mpya, na kama unajua kocha ni mpya kwa sisi washabiki na sisi wanayanga ambao si wa kubahatisha. Unajua kocha mpya hatujaona ameanza na mechi gani, au sio bana? Mechi kocha mpya na ameanza na mechi kubwa. Kwanza kuna kosa ambalo limefanyika, kocha ambao limefanyika. Nashukuru kwanza upande wa pili.
Kosa gani wewe?
Kosa lilofanyika, huwezi kuanza kocha mpya alafu na mechi kubwa. Ilikuwa inatakiwa hapa katikati wafanye kama wenzetu, yule kocha wampe mechi, angalie wachezaji wanacheza vipi. Sasa angalia, ameanza kocha mpya, wachezaji ajua wanacheza vipi, alafu nategemea nini?
Sasa Engineer Hersi pale ameona kitu ndio maana akaamua kumleta kipindi hiki.
Ndiyo, lakini kama ameona kipindi hiki ilikuwa kabla ya mechi, tucheze mechi ya ligi moja, aone wachezaji wanacheza vipi, angalie huyu vipi na itakuwaje. Sasa kocha mpya aanze huko kwa wakubwa tena, wewe unategemea nini?
Kwa shida ipo kwa kocha.
Shida iko kwa kocha, alafu iko kwa hata viongozi wangempa mechi moja hapa klabu ya Yanga huku kwenye nani pia ligi
Kwa viongozi hapo wamekosea.
tena wametukosea. Sasa we kocha uanze na mechi kubwa, hujajua nani anafaa na yupa anafaa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaambiwa bana, huyu hapa, huyu hapa. Ndio maana tunaona hata wachezaji wengine hawajaingia.
Kina nani?
Unaona kama mtu ameruzi kabisa kimechi, mtu mechi imemkataa bado unamng'ang'ania ya nini?
Nani memkataa huyo?
Na
Nani memkataa?
kaka, tunaona jana Dube mechi ilimkataa.
Chi yake mwenyewe alikabidhiwa mwenyewe.
Ndio amekabidhiwa, lakini ikimkataa, kwa hiyo ndio aendelee.
Sasa si ya kwake akakabidhiwa.
Na kwa hiyo hata angevunjika mguu alikuwa aendelee.
Kakabidhiwa yeye.
Kwa vile ni mechi.
Kakabidhiwa aiongoze.
Ndio. Kwa hiyo hata angepata majeraha ange chini, avunjike, angechechemea aendelee kwa vile kakabidhiwa.
Hapo sasa hapo ni kocha mwenyewe.
Sasa pale kama mechi amekabidhiwa, basi kama ameruzi, tunaona kabisa anachokifanya akieleweki, ni lazima angemtoa kaingiza mtu mwingine.
Kwa hiyo shida hapo ni kocha kakosea kupanga wachezaji wake hapo.
Kama ni kocha alikuwa na maamuzi yake mwenyewe, alikuwa apendewe na mtu eti fanya hivi hivi, katukosea ile mechi. Dakika ya 60, dakika ya 55, yule kocha alikuwa anatakiwa abadili ambao wanaona kidogo mechi imewakataa.
Kina nani hao?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Aziz Ki mechi ya jana ilimkataa. Ukaja Udube mechi ya jana ilimkataa. Sasa nataka hata hesabu walioifanya.
Wawili tu hao. Wawili ndio mechi imewakataa.
Asilimia kubwa mechi imekataa, lakini asilimia kubwa mechi iliyokataa ndio wao. Wasione tunaongea hivi, ile ni Yanga yetu, hatupati kitu, lakini furaha yetu ndio mapenzi yetu.
Wewe umeumizwa.
Au sio bana? Wewe angalia kwa mfano hesabu ya jana. Yule Nzengeli ndio alikuwa roho wa timu, unamtoa. Alafu ndio alikuwa anabeba timu. Baada ya kumtoa Dube, wewe unamtoa Nzengeli. Hii inakuja ndugu yangu. Wewe angalia hata wewe kama kwanza ulishawahi kucheza mpira ukaangalia na kwenda.
Shai kucheza.
Sasa hesabu ya jana wewe ulifurahisha.
Sijajua kwa wana Yanga. Sijajua nyewe wana.
Kumbe wewe upande wa pili.
Mimi hamna, mimi nakuuliza wewe.
Au sio bana?
Mimi nipo.
Wewe ndio maana nakwambia kocha amezingua. Kocha amezingua ile mechi kumtoa Max.
Toa Max.
Au sio bana? Ilikuwa ile mechi Max asitoke. Alafu na hii namba 6 baito Abuya asitoke. Au sio bana? Bora angetoka wewe box basi unamuingiza huyu Mkude. Sasa alichokifanya nini?
Chaguo la kocha. Chaguo la kocha.
Alafu ngoja nikwambie, Huyu Dube si wanampa ustaa kila wakati, lakini wanakuja kumpoteza. Dube kwanza wangempa hata mechi tatu, anakaa nje anaangalia mchezo unakuwa vipi, anapofika kwenye goli afanyeje? Angalia wanampa pasi mpenyezo kabisa, lakini amna, mara naanguka, mara huyu anauma nini, unashinda kweli anaka kuna moja kampa ziki akabaki yeye na kipa, basi sijui akafanyaje, naona naanguka. Nyingine baada ya kupiga yeye naona anaenda kumpiga goli kipa. Sasa unafanyaje? Tunafanyaje? Wanatumiza sisi ndugu yangu.
Sio ile mambo ambayo alisemaga Dube kwamba kuna vitu anafanyiwa.
Afanyiwe vipi? Kwani yeye mtu mdogo?
Labda pale kavutwa.
Mpira ni mapambano, mpira ni vita, au sio bana? Asije akatudanganye eti kuna mambo yanafanyiwa nini, hamna. Afanye mazoezi, angalia kilichomleta Yanga ni nini, acheze mpira, atupe raha wana Yanga.
Kwa hiyo pale hamna kitu chochote
Hamna kitu chochote, uongo. Mpira ushirikina. Ingekuwa Nigeria mpira ushirikina, ungekuwa anacheza kombe la dunia.
kinachozie sababu.
Kwa sababu tunaona wale ndio waganga wenyewe, ndio kila kitu kipo, au sio bana? Kwa hiyo wangeenda, lakini hata nafasi ya tatu kwenye kombe la dunia hawachukui, wanaotuambia eti kafanyiwa nini? Watupe raha, wacheze mpira, sio kurukaruka.
Sasa kocha afanye nini sasa pale?
Na kocha hatujasema kocha afanye nini.
Kocha afanye nini?
Sisi tunachokisema kocha asipangiwe.
Kwa kocha anapangiwa.
Kocha Sasa hesabu ile kapangiwa na viongozi wanaomuongoza, sisitaje jina kwa sababu hesabu iliyopewa sisi hatujalizika.
Anapangiwa. Na nani?
Au sio bana? Na ndio maana walichokikosea, hatuwezi kwenda klabu bingwa kucheza mechi na ni kocha mgeni. Wangetupa mechi ya kwanza kidogo angalie. Sina kwambia hilo, mbona nirudia rudia upate kunielewa.
Wewe hapa kusema umemisi Gamondi, bora angekuwepo tu.
Na ingekuwa kama ni hivyo angemalizia hizi mechi kama kocha nani aanzane na upya.
Angemalizia mechi hii.
Wewe tukatu tushaiva tunaenda kupambana. Wewe hapo na mkukuta kocha unategemea nini? Basi yule umlete, mpe hata mechi mbili kidogo za mfululizo za hapo ndani, angalie watu wanacheza vipi tupate furaha. Wewe pu unamwangalia hujui watu wako vipi, hujui mchezaji wewe anafaa. Basi muelekeze waliokupa raha hata mwaka jana.
Si bado mgeni? Bado mgeni.
Bado mgeni. Kwa hiyo mleta bado mgeni. Kwa hiyo ndio unasema ndio maana wanampangia bana, kwa vile wewe mgeni ingiza fulani, ingiza fulani.
Karibishwa.
Au sio bana? Hata wengine wanabifu na wale watu wachezaji wa pale bana, huyu simpange, ingiza huyu. Ndio maana sisi tupate kuumia. Tuwe tunaumia tu, au sio?
Labda kaambiwa aingizwe madi aendelee kuwakagua wachezaji wake.
Naam. Kwa hiyo pale imekuwa ukaguzi, imekuwa yani ule ukaguzi pale imekuwa kama friend match, imekuwa mazoezini ya kukagua watu.
Zidi kwa
Sasa nakwambia pale imekuwa ni mazoezi au friend match ya kukagua watu.
hamna.
Ile klabu bingwa watu tunataka raha, tunataka tusonge mbele tujulikane. Hey, angalia mwaka jana ilikuwaje? Mwaka jana alikosekana Aucho. Alikosekana Yawa akuwepo nakumbuka. Alikosekana nani huyu? Wote waliumia, au sio bana? Angalia muziki aliocheza. Hata Swaboy ndani ya uwanja. Ilikuwa Swaboy wa pale. Sasa Swaboy alikuwa pale anaangalia mpira, kwa nini asimuingize? Kwa alitegemea Mdasiri ndiye anazunguka vile peke yake. Kwanza kama hamjui au anapima wachezaji, Mdasiri ni namba 6 lakini ni mhuchu wa kufunga. Kwa angalia nyuma kuliko haya watu wanakimbia tu wanajipigia kama wanani.
Nasi namba 6.
Namba 6. Sasa angalia alikuwa anacheza kama namba 8.
Hiyo ni kocha huyu mpya ndo anamchezesha au hadi Gamondi pia alikuwa anamfanyia?
Mdasiri alikosa mtu namba 6, alikosa mtu, ilikuwa Mdasiri acheze namba 8. Huyu Mkude ndio acheze namba 6. Angalia mpira ulivyokuwa.